بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika silsila ya durus Qasas al-Anbiya tuendelea kuzungumzia qissatu Shuaib alayhi salatu wassalam, na biidhnillah ta'ala pengine ikawa ndio kikao chetu cha mwisho kumzungumzia Shuaib alayhi salatu wassalam. Tulizungumzia na kumalizia katika kikao kilichopita dua aliyoiomba Shuaib ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhukumu baina yeye na jamaa zake, bimaana teremsha adhabu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wamekataa kumwamini. Allah subhanahu wa ta'ala asema: ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا. Na ilipofika amri yetu tulimwokoa Shuaib na wale walioamini pamoja naye birahmatin minna, kwa rehma yetu. وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Na ukelele uliwanyakua waliodhulumu na wakapambaukiwa majumbani mwao wamekufa kifudifudi, jathimin. Kaan lam yaghnau fiha, kana kwamba hawakuwamo humo kabla ya hapo. Ala bu'dan limadyana kama ba'idat Thamud, zingatia walivyoangamia watu wa Madian kama walivyoangamia watu wa Thamud. Fahalaka qaumu Shuaib, wakaangamia watu wa Shuaib. Na baada ya kuangamia watu wa Shuaib, Mtume wa Allah Shuaib alayhi salatu wassalam akapita akaona kijiji chao, namna Allah alivyoangamiza jamaa zake kwa kumkufuru, akawa awazungumzia wale watu wake kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaua na kuangamiza sanadidu Quraish katika vita vya Badr kupitia Mtume sallam na masahaba kina Abu Jahal na wenzake, wakatupwa katika kisima, katika visima vibovu vya uwanja wa vita wa Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachungulia katika kile kisima, kisha akawaambia, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, mmepata kile ambacho Mola wenu amekuahidi kuwa ni haki? Ilikuwa nikiwaambia mkinikanusha, sasa mmeona. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, sisi tumepata kile ambacho Mola wetu ametuahidi kuwa ni haki, akatunusuru juu yenu. Na Shuaib akapita kwa jamaa zake na kusema, ya qaumi laqad ablaghtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum fakayfa asa ala qaumin kafirin. Wakapita na kuambia, enyi kaumu yangu, enyi watu wangu, nimekufikishieni ujumbe wa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, na nimekunasihini sana mkanikanusha, basi vipi niwahuzunikie watu makafiri?
Hata sina huzuni kwa kile kilichowapata, sababu walikuwa waovu, wakamkanusha huyu mtume alayhi salatu wassalam. Na watu wa Shuaib, Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremshia adhabu aina mbalimbali, si moja peke yake. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utapata kuwa katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ataja ukelele, na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ataja mtetemeko. Kwa hivyo aya zikawa zaeleza adhabu aina mbalimbali alizowaadhibu nazo Allah subhanahu wa ta'ala watu wa Shuaib. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza miongoni mwa adhabu alizowaadhibu watu wa Shuaib kuwa ni arrajfa, tetemeko. يقول الله سبحانه وتعالى فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. كما vile ametaja as-sayha, ukelele, wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha, kama tulivyotaja hapa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu ash-shu'ara akizungumza namna alivyoadhibu watu wa Shuaib, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fa akhadhahum adhabu yawmi adh-dhulla, ikawachukua adhabu ya siku ya kivuli. Innahu kana adhaba yawmin adhim, hakika hiyo ilikuwa ni adhabu ya siku kubwa. Sasa ni ipi adhabu iliyokuwa mwanzo, ni ipi adhabu ama iliyochukua kwa pamoja? Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya ambacho azungumzia tarehe kuanzia wakati wa Adam kuumbwa alayhi salatu wassalam, au kabla ya hapo mpaka wakati ule alipoishi ye al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, kitabu chake chaitwa Al-Bidaya wa Nihaya, na akazungumza pia mambo ya ashratu saa na mengineo. Asema al-Imam Ibn Kathir, asabahum harrun shadid, watu wa Shuaib mwanzo Allah aliwaletea joto kali sana, joto. Wa askana Allahu hubub alhawa anhum 7 ayyam, kisha ule upepo akautuliza ukawa hautembei. Unajua joto likiwepo, kukipita upepo uondoa lile joto. Siku saba Allah akazuia, ukawa ule upepo hautembei na joto kali. Fakana la yanfa'uhum ma'a dhalika ma wala dhill, kwa ikawa haiwasaidii chochote wao hali kama hii, maji wala kivuli. Hata ukakaa chini ya kivuli, tuseme utakaa chini ya kivuli, yalla ingelikuwa upepo wapitisha lile joto laondoka ili upate kile kivuli, hakuna upepo kabisa. Kwa hiyo wewe ukakaa ndani ya nyumba, ukatoka nje, lile joto ni lile lile. Watu wa Shuaib wakakimbia kutoka katika majumba yao, wakaenda viwandani, haswa nje. Kila mmoja akimbia atafuta nini? Atafuta angalau lau kama atapata mahali apate kutulia na lile joto. Faadhallathum sahaba, kutoka hivi akawaletea kiwingu ambacho kina kivuli. Fajtama'u tahtaha liyastadhillu bidhillaha, kumbe wajui ndio wapangiwa. Wakatoka kijiji kizima kwenda kwenye lile waliloliona kile kivuli, wakaona pale pengine watapata nini? Ubaridi. Kwa lile joto lililopata wakakimbia wote wakakaa chini ya kile kivuli. Kumbe ilikuwa ndio kama wafanya nini? Wakusanywa pale, wakakusanyika wote pale. Falamma takamalu fihi, Ibn Kathir asema walipokamilika idadi yao wote wamekuja pale, arsalaha Allahu tarmihim bishararin wa shuhub, insha Allah akatuma Ikawa wapigwa kutoka juu na mfano wa moto washuka kwa wale watu walioko chini pale. Warajifat bihim al-ardh, na ardhi chini kafanya nini? Ikatetemeka. Wajaatuhum sayhatun min as-samaa, ukaja ukelele mbinguni. Ona namna zilivyochanganywa zile adhabu zote kwa pamoja. Kwa wakapata kile kivuli kikawaletea moto kuwachoma na mtetemeko chini yao na ukelele, ukelele mmoja tu. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, asubuhi ikipambauka hakuna hata mtu mmoja yuko hai, wamelala hivi kifudifudi, hakuna hata mtu mmoja yuko hai, wameangamizwa wote kwa wakati mmoja, wote wakaangamizwa. وهذه سنة الله سبحانه وتعالى مع أنبيائه وأتباعهم وأعدائهم. Hii ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio njia Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwa mitume wake na wafuasi wao na maadui zao, kuwa Allah atawaokoa mitume wake na wafuasi wao na kuangamiza maadui wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala katika mitume aliyowatumiliza aliwagawanya mara mbili. Kuna mitume Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha jihad fi sabilillah dhidi ya maadui wa hii dini. وهؤلاء ينصرهم الله سبحانه وتعالى في معاركهم. Na hawa Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru katika vile vita wanavyopigana, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara kile kilichompata Jalut na kuuawa na Daud alayhi salatu wassalam, faqatala Daud Jaluta. وكأن الله أسمى ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. نهاب الله سبحانه وتعالى فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت. Kwa hao waliamrishwa jihad fi sabilillah na Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru. Hasa katika hali kama hii wale maadui hawateremshiwi adhabu kutoka juu. Wale maadui Allah subhanahu wa ta'ala awaangamiza kupitia mikono ya mitume wa Allah na wafuasi wao. Kwa hawa hakuna haja ya kuletewa adhabu, waadhibiwa pale pale. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaidikum. Kwa Allah awaadhibu kupitia mikono ya hawa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na wafuasi wao. Na hili Allah amelitaja mara nyingi katika kitabu chake, walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Na hili neno amelipitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake mitume aliwaamrisha jihad fi sabilillah, innahum lahumul mansurun, hakika wao ndio wenye kunusuriwa, wa inna jundana lahumul ghalibun, na jeshi letu ni lenye kushinda daima. Allah subhanahu wa ta'ala wanusuru mtume wake, hata kikiwapata kile kitakachowapata katika baadhi ya vita kama vita vya Uhud, lakini mwisho wa kuisha Allah subhanahu wa ta'ala huwanusuru mtume wake. Na katika sera ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tuna ibra nyingi sana ndani yake. Na kigawanyo cha pili cha mitume, alladhina lam yu'maru biqitali al-a'da'i min al-kuffar, kuna wale ambao hawakuamrishwa kuwapiga vita maadui zao katika makafiri, bal umiru bisabri wasafh, waliamrishwa wafanye subra na wasamehe. Na kigawanyo hiki ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwanusuru kwa kuangamiza maadui zao, kama kwa mfano Nuh alayhi salatu wassalam na Saleh na Lut, Shuaib na wengineo. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiteremsha adhabu ambayo huenea Wale wote waliomkufuru huyu mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kuna tambihi muhimu. Wengi katika watu hudhania kuwa kwa sababu katika kisa cha Musa ambacho tutakuja kuzungumzia kwa kirefu sana biidhnillah ikifika wakati wake, lakini bado hajafika wakati wake, sababu tumejaribu kwenda kuwazungumzia mitume namna walivyopangana. Katika kisa cha Musa kumetajwa kisa cha yeye kwenda Madian. Akaenda Madian akawakuta wale watoto wa kike wawili katika sehemu ya maji pale, kisa maarufu. Walamma tawajjaha tilqaa Madian qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Wengi hutaja kuwa yule aliyemwozesha binti yake Musa ni Shuaib, huyu mtume. Ni huyu Shuaib ambaye ni mtume, lakini si kweli. Yule siye huyu Shuaib ambaye ni mtume wa Allah alayhi salatu, ni mtu mwingine, si mtume Shuaib alayhi salam kama wanavyodhania wengi katika watu, kwa sababu baina ya Shuaib na Musa kuna miati sinin, bal yawezekana kuwa ni alaf as-sinin baina ya huyu Shuaib tunamzungumzia hapa mtume wa Allah na Musa. Sababu sisi tufahamu kuwa Shuaib alikuwa baada ya Lut, wama qaumu Lut minkum bibaid. Na Lut alikuwa wakati wa nani? Alikuwa wakati wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, na hawako mbali baina yao. Na Musa yuko huko, ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, katika Banu Israili. Kwa hivyo ukiangalia utakuta kuwa kuna miaka mingi sana baina ya Shuaib alayhi salam na Musa alayhi salatu wassalam. Na ndio maana ikawa mashuhuri kuwa baadhi ya watu katika Waarabu wanamsemo sema asa umraka umr Shuaib, yani na kuombea umri wako uwe kama mfano wa umri wa Shuaib, kwa sababu si miaka mingi kama ambaye ameishi we mpaka wakati wa Musa akamwozesha binti yake. La, yule Shuaib mwingine na huyo aliyemwozesha Musa binti yake ni mtu mwingine. Kuna faida nyingi zinazopatikana katika kisa cha Shuaib alayhi salatu wassalam na ibra. Awalan, anna as-sabra wal iman عاقبته النصر والنجاة كما فعل الله بشعيب ومن آمن به أو من آمن معه. Jambo la subra na iman mwisho wake ni kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hawakunusuriwa hawa mitume wa Allah isipokuwa kwa subra walikuwa nao. Allah akiwazungumzia Banu Israil na namna alivyookoa kutokamana na Firaun, akasema watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila bima sabaru. Kwa ile subra walikuwa nayo Allah akawaokoa, na peponi hawakuingia watakaoingia peponi, na sallallahu ja'alna minhum, isipokuwa ni kwa sababu ya subra walikuwa nayo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana katika pepo Allah asema wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Hata malaika watakapokuwa waingia peponi kuwasalimia watu wa peponi wasema salamun alaykum bima sabartum, amani iwe juu yenu kwa ile subra mliyokuwa nayo. Kwa subra ikawa ni sababu ya wao kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la subra ni adhimu. Katika fawaid, muddatu dhalim fi al-ardi qasira wa in talat fima yadhharu linnas. Muda wa mtu dhalim katika hii ardhi ni mfupi mno, hata katika macho ya watu wakiona ule muda wake ni mrefu, lakini wakati wake utafika. Lakinaha fi nihayati qasiratun jiddan. Ni wangapi katika madhalim ambao walitembea katika hii ardhi wakiogopewa, Wamweka wanayemtaka katika hatamu za uongozi na kumtoa wanayemtaka. Wako wapi kina Firaun, Namrud? Wako wapi hao wote? Walipita kina Qarun, walipita kina Haman, walikuwa ni madhalim. Bali Allah sema wa qauma Nuh min qablu innahum kanu hum adlama wa atgha. Watu wa Nuh walikuwa na dhulma na kupita mipaka kuliko wengi katika umamu. Na pamoja na hayo mwisho wao uko wapi? Abu Jahal alimuudhi sana Mtume sallam kwa kila njia ndani ya Makka, lakini mwisho wake ulikuwa nini? Kwa hivyo yoyote unayemwona ni dhalimu, taghia, muda wake ni mfupi. Itafika wakati watu watakuwa wakizungumza tarehe, wamkumbuka fulani bwana alikuwa na uwezo akidhulumu watu kweli kweli. Na mara nyingi ili hupatikana kwa watu ambao Allah amewapa uongozi na sulta, hujisahau mtu akawa awadhulumu wenzake. Ile dhulma anayoifanya kuona mwisho wake ni mfupi sana, pamoja na kuwa baadhi ya watu huona ni mrefu, lakini ikifika wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliyouweka wa kumkamata, basi kwisha, itakuwa ni tarehe, wakumbuka, itakuwa watu wakumbushana. Kwa hivyo jambo la dhalim ni fupi sana katika hii ardhi. Kadhalika kuna faida nzuri tuipata kuwa millatul kufri wahida, milla ya makafiri ni moja tu ile ile. Ukitizama katika namna watu wa Shuaib walipomrudi Shuaib kwa ile dawa aliyowalingania nayo, kisha ukatizama namna watu wa Lut walivyomrudia Lut alayhi salatu wassalam, Salih, Hud, Nuh na wengineo katika mitume wa Allah, utakuta kuwa mila yao wote ni moja. Na ndio maana Allah akasema kadhalika ma arsalna min qablika min rasulin illa qalu sahirun au majnun, au kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun, katika sura Adh-Dhariyat. Allah asema atawasau bi, yani hatujatumiliza mtume yote kabla yako, hakuna watu watajiliwa na mitume katika mitume wa Allah isipokuwa jawabu lao litakuwa ni sahir au majnun, huyu ni mchawi au mwendawazimu na mengineo katika yale majina wanaowapa mitume. Allah asema atawasau bihi, hao wamehusiana, yani manake hayabadiliki maneno yao, ni yale yale tu. Wakija hawa ni hivyo hivyo, wakija hawa ni hivyo hivyo, wakija hawa ni hivyo hivyo. Ukisoma katika Qur'an utakuta ni yale yale tu. Je, wamehusiana katika hilo? Bal hum qaumun taghun, ni watu tu wampita mipaka katika uovu, waliyadhu billah. Ndio maana wakawa katika hali kama hii. Na hapa ndio kuna umuhimu wa kusoma masailul jahiliya, yale mambo waliokuwa nayo watu wa jahiliya, kwa sababu binadamu ni wale wale, binadamu ni wale wale. Ikiwa mtu atasimama katika haki ni mfano wa wale waliosimama katika haki katika wale waliopita, na mtu akisimama katika batil ni mfano wa wale wale waliosimama katika batil katika wale waliopita. Walikulli qaumin warith, kama vile watu wema wana warithi wao, kadhalika watu waovu wana warithi wao, kila mmoja na warithi wake. Sasa ukiyasoma mambo ya kijahilia kuwa walikuwa hivi, walikuwa hivi, walikuwa kama kitabu cha Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, Masailul Jahiliya. Ukisoma hiki kitabu wallahi washangaa sana. Yani waweza kusema kama mwandishi wa kitabu aishi katika asri hii sahihi, awaona wale watu wa batil namna walivyo vile vile, hawatofautiani. Sababu ni batil, basi itakuwa vile vile katika hali moja. Kadhalika katika faida nzuri tunaoipata hapa, anna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sala humzuia Muislamu kutokamana na uchafu na mambo maovu. Na ndiyo maana Watu wa Shuaib wakamwambia Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Ni hizo swala zako ndizo zinazokuamrisha wewe tuache sisi kuabudu kile walichokiabudu babu zetu, au tufanye katika mali zetu kile tunachotaka. Sababu waswali Sasa hawa washirikina kufar walijua kuwa ile swala ina athar kwa Shuaib alayhi salatu wassalam, wakawa wafanya istihzaa kama hiyo. Kwa swala ni jambo muhimu, lau kama Muislamu atashikamana nalo kisawa sawa, basi huenda ikawa ni sababu ya kumzuia yeye kutokamana na kufanya uovu, kutokamana na dhulma, kutokamana na kufanya maasi, kujidhulumu nafsi yake yote, ikiwa iwe iswali swala yake kisawa sawa. Ama iwaswali swala yake basi tu kwa ajili ya kuswali, watu waswali na yeye waswali, basi huyu hata akitoka nje yale matendo na muamala anayofanya na wenzake, huwezi kusema kuwa ndio yule yule anayeswali. Na ndio maana mara nyingine jamaa huja wakauliza, kweli yawezekana mtu yuwaswali swala tano kwa jamaa pamoja na imam, pengine safu al-awwal, kisha muamala wake kule nje si mzuri, pengine ni khain, dhalim ama kadha, kisha yuwaswali bwana? Ama mtu ana uchafu mwingi wafanye kisha yuwaswali. Ni kwa sababu swala yake ina upungufu mkubwa sana. Ukimwona mtu yuko namna hiyo, ujue swala yake ina upungufu mkubwa sana. Atakikana ajitizame, arekebishe, ili iwe ni sababu yeye kurudi nyuma, kurudi katika usawa. Kadhalika katika fawaid, ad-da'iyatu ila Allah yajibu an yakuna qudwa. Mlinganizi anayelingania katika njia ya Allah ni lazima awe ni mfano. Shuaib aliwaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'at wama tawfiqi illa billah. Kwa sitaki kuwa khalifu kwa kile ninachowaamrisha, bimaana siwaamrishi lakini mimi nikafanya kinyume cha hivyo, la. Ninachokitaka mimi ni kutengeneza kwa kadri ya vile Allah ataniwezesha, na haikuwa taufiki yangu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayeniwafikisha. Kwa Shuaib pamoja na kuwa alingania katika njia ya Allah, hakuwa yeye ni mwenye kuwa kinyume na vile anavyolingania, bali yeye ndio akawa mfano, yuko mbele. Na ndio wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, kulitokea majaa, kulitokea njaa wakati wa khilafa ya Umar. Watu wakawa wanatabu sana, njaa ilienea katika miji ya Waislamu. Umar akaapa kuwa mpaka huu ukame uishe, watu wa Umar hawataonja nyama. Wakawa wala kama wanavyokula watu wote wengine. Hii kiongozi. Ndio maana waambie hawa wanaozungumza kuwa mbona hatupati kiongozi kama mfano wa Umar, upate wapi? Hawakuweza kuwa mfano wa Umar ulikuja baada ya Umar. Bimaana hakuweza kuwa mfano wa Umar Uthman wala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum wala wengineo katika viongozi wa wakati huo, Muawiya na wengineo, hawakuweza kuwa mfano wa Umar. Itakuja leo mtaka kiongozi mfano wa Umar, mumpate wapi? So baadhi ya watu, yule kiongozi ana hili ana hili ana lile, kwa hivyo mbona hawi mfano wa bwana wewe, usifananishe hivyo. Wewe omba tu Allah akujalie kiongozi aliye na huruma, awe na huruma na raia wake. Basi kama kumpata mfano wa Umar hakuna. Nani ambaye atajua ndani ya nyumba yake yuwala nini? Angelikuwa yuwala nyama kila siku, nani atakayejua? Umar akakataza jambo hilo mpaka uso wake Umar akawa aonekana umegeuka mweusi kwa namna alivyokuwa akila mafuta na mkate peke yake, khubz wa zait, radiyallahu anhu arda. Hii ndio ilikuwa hali ya Umar katika hali kama hii. Kwa hiyo kama kiongozi, kama mlinganizi, yatakana wewe ndio nini, uwe mfano kwa watu.
Wewe ndio uwe mfano, si kiongozi katika jambo lolote lile. Kiongozi katika mujtamaa, kuwa wewe ni imamu wa msikiti ama wewe ni mlinganizi au kiongozi unaongoza umma, kiongozi wa aina yote, kuwa mfano kwa wale wengine. Sio waambie wenzako ifanyeni subra bana na nini, kisha wewe huko una msinia mkubwa wala nyumbani na wenzako wapata taabu huko. Umempeleka mwenzako kufanya dawa huko mbali kabisa, sehemu ya mbali, kisha kupiga huku taabu kweli kweli, fanya subra wewe huko, na wewe uko mjini wapiga asali tu na nini na mikate wala vizuri kabisa, mwenzako enda kumtumbukiza kule na wamcheka wengine wako. Jamaa ufanye hivyo, basi umsaidie kule aliko, na unao uwezo kumsaidia. Ni wewe fanya subra huko na wewe ufanye subra. Kwa hivyo mlinganizi atakana awe ni mfano mzuri kwa wale waliokuwa chini yake. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana hapa, al-anbiya jami'an bu'ithu lis-salah wal-islah, mitume wote walitumilizwa kwa ajili ya kutengeneza hali za watu, kulingania watu katika yale yaliyo na maslah na wao. Islahu al-mujtama'at kuwa ni sababu ya kutengenea kwa mujtamaa, society ikawa itatengenea, na kutengeneza baina ya wale wanaowalingania alaka yao na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, wampokeshe Allah katika ibada. Kadhalika baina yao wasidhulumiane, kama vile Shuaib alivyowalingania kuwa wala tabkhasu an-nasa ashyaahum, sababu walikuwa wakipunja katika mizani, makosa makubwa nyinyi mwafanya, mwadhulumiana. Kwa hivyo mitume walitumilizwa na Allah kwa ajili ya kuleta utengenevu katika huu ulimwengu. Kila mtume katika mitume wa Allah, na wewe tizama sheria aliyomteremshia Allah mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani lau kama watu wataifuata kisawasawa italeta amani na utengenevu katika huu ulimwengu. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kwa hii ndio ilikuwa kazi ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Insha Allah taala, au hapo ndio mwisho kumzungumzia Shuaib alayhi salatu wassalam biidhnillah. Tukikutana tena katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala insha Allah, tutaanza kumzungumzia Ayub alayhi salatu wassalam. Kwa kisa Ayub alayhi salatu wassalam, yule mtume ambaye apigiwa mfano katika subra na mitihani mingi iliyompata. Biidhnillah tutakuja kumzungumzia kuanzia kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.